Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, ndugu yangu Paul Mkai wa 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam, na hii inanipa nguvu kwa hisani kubwa ya brandi ya SportPesa, GSM, Taifa Gesi na Anta pamoja na maji ya afya ya mimi kuendelea kuunguruma kukupa kile kilicho bora kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa Young Africans na kuelekea kesho mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya African Sports kutoka kule jijini Tanga. Wajalee waondoka haijulikani kama ambavyo wanasema kwa usasa uliokuwepo. Kwa hiyo timu iko kwenye himaya nzuri, leo imetrain mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kesho kwenda kufanya mechi mazoezi, mechi ya kirafiki, mechi ya kuona turekebishe wapi, tunyoshe wapi, wapi pakae sawa kuelekea duru ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Pomkai,
Nyota wenu mpya Fiston Abdulrazaki kesho tutamuona dimbani akiwa amevalia jezi ya Yanga. Lakini pamoja na hilo pia, vipi kuhusiana na Carlinhos, naye atakuwepo? Manake muda mrefu hajasakata kabumbu Nugazi.
cha kwanza ni kutoe hofu. Moja ya sababu ya upatikanaji wa mechi hiyo ni kuweza kuona kazi ambayo inakwenda kufanywa na Fiston Abdulrazak akiwa ndo kwanza anakuja kwenye himaya iliyo bora ya Young Africans, na inshallah kesho atakuwepo, huku Carlinhos na yeye tunategemea atakuwepo kwa kadari yake Mwenyezi Mungu. Nataka tupambanie kile kilicho bora kutengeneza brand ya Young Africans ili tuweze kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Sisi hatutodhihaki kitu cha mtu chenye kuambatana na sheria, hatutokashifu brandi ya mtu kuambatana na ule weledi. Sisi tutafanya kile kilicho ndani ya himaya bora ili kutengeneza Young Africans yenye maendeleo ya sasa na ya baadaye bila kukashifu brandi ya mtu ama kudharau kile ambacho wengine wanafanya. Hatukufunzwa hivyo, sisi tuna adabu za wazazi wetu.
Kwani wapo ambao wanakashifu? Ni kina nani ambao wanakashifu?
Yaani huoni watu wanaleta utani kwa kusingizia kwamba utani kwenye brandi za watu? Huoni watu kila uchwao wanafanya jambo kwa kutaka kupitia level ya Yanga? Sisi tunanyamaza kwa sababu hekima kwenye vichwa vyetu zimetujaa, lakini sasa hivi tutakwenda kwa utawala wa sheria inavyotaka kuhusiana na brand inachotakiwa, na hutakiwi kugusa brand ya mwenzako, hususan pale inapokuja swala zima la hati miliki.
Kwa hiyo sheria hivi sasa itafuata mkondo wake.
Na hayo ni maneno matukufu, maneno mazuri, maneno yaliyonyooka kutoka kwa sahiba wangu CPA, kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa. Tutadili na hilo jambo perpendicularly. Safari hii hatunyamazi, kaenda kubaya, hatunyamazi. Pomkai, wape salamu wa akhiri salam, waambie kabisa kwamba kesho sisi mabingwa wa kihistoria na mabingwa wa Mapinduzi Cup 2021 tunacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports pale Azam Complex Chamazi. Wanachama, wapenzi na mashabiki, tububujike kwa wingi, tushuke kwa wingi, tuonyeshe maana halisi ya timu ya wananchi. Wape salamu.
Sports Court.